Up with this one.
Mara kadhaa hapa nilikuwa nikikupatia taarifa kumhusu rapper Kanye West na Kim Kardashian. Kanye West akimlilia Kim Kardashian waweza kurejeana, na hilo lilikuja tu mara baada ya Kim Kardashian kufahamika kwamba yupo na mpenzi mwingine, na hiyo ilitokana na yeye kufungua shtaka mapema mwezi Februari mwaka 2021 na kutaka kuzishika 50 zake na kisha Kanye West kuzishika 50 zake, lakini tu kubaki kama baba na mama watoto wanne ambao waliwapata kwenye ndoa ya miaka 7. Sasa moja kati ya kitu ambacho alikiweka wazi Kanye West kwenye moja ya interview ni kuwa alipata video ya ngono ambayo Kim Kardashian aliwahi kurekodiwa akiwa yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake way back miaka 20 iliyopita Ray J, na hii ilikuwa ni video ya pili ukiachana ile ya kwanza ambayo ilitajwa kuvujishwa na kuwa sehemu ya kitu ambacho kiliweza kumpa mafanikio makubwa sana Kim Kardashian kuweza kuzingatiwa, na by then ndo alikuwa na rise into fame. So ilisemekana kuvuja kwa video ya kwanza ambayo walivujisha kwa makusudi, yani Ray J pamoja na Kim Kardashian, ilimpeleka makilometa Kim. Na Ray J kwa mwaka jana pia alitangaza pamoja na uongozi wake kwamba wana video ya pili ya ngono, yani kati yake na Kim Kardashian, na kuwa wanataka kuivujisha tena kwa mara ya pili. Lakini Kanye West kwenye mahojiano sasa akasema alifuata uongozi wa Ray J na kisha kuipata video hiyo, na alisafiri mpaka Calabasas na kumpatia Kim, ambaye mara baada ya kuitazama alilia sana na kujutia kwa kile kitu ambacho alikifanya, kwani hakujua kama kutokuwa kuna impact ni negative kwenye maisha yake kama star kwa sasa. Lakini cha kushangaza, mara baada ya Kanye West kupitia interview hiyo kuweka wazi kwamba kuna video ya pili ya ngono ya Kim Kardashian na Ray J, Kim Kardashian akaja kuthibitisha kwamba hakuna ukweli wowote juu ya hilo na kuwa alichokisema Kanye West ni uongo, hakumpatia video kutokea kwa Ray J na hakujirekodi, yani hakukuwa na video nyingine ambayo iliwahusisha yeye na Ray J wakifanya mapenzi. Taarifa za ndani ambazo zimetoka kwa sasa zinadai Kim Kardashian, mpenzi wa Pete Davidson, mchekeshaji kupitia SNL, amewajiri wanasheria wengine kuweza kupambana kutokuruhusu uvujishwaji wa video yake ya ngono akiwa pamoja na Ray J. Hii ndio video ya pili ambayo Kanye West alizungumzia mwanzoni na Kim Kardashian kuipinga, lakini taarifa za ndani za sasa zinasema Kim Kardashian amewajiri timu ya wanasheria kuweza kupambana kuhakikisha kuwa ex boyfriend wake way back miaka 20 iliyopita Ray J afanye hivyo. Katika maelezo ya ndani yamedai kwamba Kim Kardashian anaamini hii ni video ya kutengenezwa na kuwa huenda Ray J ameweza kutengeneza uhalisia kati yake na Kim, yani uhalisia wa Kim Kardashian, though yeye anaamini kwamba hajahusika, lakini yote ya yote tu Ray J kwa sasa anataka kupiga pesa ndefu kupitia video hiyo. So hiki ndicho kitu ambacho kwa sasa Kim anakipambania, kutokuvujishwa kwa video nyingine ya ngono ikimhusisha na Ray J aliyekuwa mpenzi wake. Hii hapa ni SNS Management.